Shida kukalea. Unaweza kuwa na mtoto wako pale, ukikamiminia chai hakaangalii kikombe chake, kanaangalia vikombe vya wenzake. Yaani utasikia yule umemjazia, we mbona na wewe umejazwa? Umenipa kikombe cha buluu, yule umempa cheupe. Yaani ni mpaka ili watoto wale kwa amani, inabidi ukatangulize kenyewe. Ukimimina chai umwite mlalamikaji, chagua chai, na hakachagui haraka, kanakaa pale, yaani kanaona kila kikombe katakachokiacha wenzake watafaidi. Kwa hiyo unashangaa yuko pale yuko We chukua kikombe, nachukua. Yaani anaona kila anachokiacha wenzake watafaidi. Hata ukimgawia nyama anachungulia kwa wenzake, mimi umenipa ya mfupa. Ukimpa mnofu, mimi ya kwangu haina mfupa. Yaani chochote unachokifanya yeye ni kulalamika. Maisha yetu tunayoishi tunayajua wenyewe. Saa nyingine Mungu anakujalia unajenga kanyumba kako, tu vyumba tungapi hapo? Kimoja cha wanakaa watoto wa kike, wa kiume, na cha kwako labda na cha mgeni. Kwa hiyo ukijaliwa kupata wanaume wengi au wanawake wengi, unawapa chumba kimoja walale hapo, labda unaweza ukapata kitanda kikubwa ukawapanga hapo. Hako kalalamikaji unakajua, unakaweka katikati, wengine walale huku, lakini kakiwa katikati kanapiga kelele usiku kumwamsha mama. Mama, we, kuna nini? Wamevuta blanketi. Unajiuliza wamevutaje blanketi na wewe umelala katikati? Yaani wa huko jifunike, wa kula jifunike, alafu wa katikati uvutiwe blanketi. Sasa wamevuta huko chini. Sasa huko chini wapi wakati wewe ni mfupi kuliko wenzako? Niliona upepo nilijua wamevuta. Yaani yote hii ni kulalamika tu. Yaani chochote kinachofanyika ni kulalamika. Kabla hata mama hujalala unaitwa tena mama. Anauliza kuna shida